Alikula hiyo pesa.
Wa mama disabled diapers.
Kwa anaenda kudistribute eh. Kumbe ilikula hiyo pesa yote Maggy.
Has she ever brought kabla aite mtu yoyote hapa mwizi.
Kumbe ilikuwa 620.
Yes. Kabla aite mtu yoyote hapa mwizi.
Niliacha kichangisha.
Eh, ama aite a call out anybody ati amechangisha hapa.
Mm.
Atuambie mali alipeleka pesa ya wa disabled kids ya diapers.
Mm. Eh, wanakaa together, birds of the same feather flock together Maggy Thatcher. Mwingine ako na mtoto. Mm? Mboka 100K. Ati mimi ananichamba. Mimi siibii watu hapa bwana.
People, the newer TikTokers wanajuanga tu hii story ya choo. Story ya diapers hawa
Yannick, Maggy,
Yes.
hebu sikieni kidogo.
Story ya diapers hawa
Yannick, Maggy,
Yes.
hebu sikieni kidogo.
Hapana. Brandi, acha kutuzumia.
Brandi.
Sisi tuko kazi, wengine wanaongea na wewe unatuzumia. Ni wapi huko? Si lazima tu.
Ulikuwa unataka tusikie nini? Tunga acha anasema aje turipotie tu.
Anatuzumia kwenye tunazumiwa. Si nimesikia Maggy akiongea na huko nyuma.
Oh, kwa background.
Yeah.
Brandi, labda utuambie ni nini hiyo ulikuwa una nini? Walikuwa wanasema aje? Brandi.
Okay, nilikuwa napita nikasikia kuna sijui kuna mwanamke hapa anaitwa nani, hata sikuona vizuri, wanawaongelea na, na tunazumiwa huko.
Huyo ni Nafula huyo. Huyo ni Nafula. Huyo ni Nafula huyo.
Live gani?
Si useme tu ni nani anasema
Ni live gani?
Wakijua
ni
Unaongelelea live gani?
tayari wanatusikiza, wakijua tunawazumu ndo wataongea ufala. Wacha wakae na huko.
Oh.
Live gani unaongelelea Brandi? Which live is that?
Chebukati.
Wewe ni takataka.
Huyo tulisema tunampa blackout. Hata we don't watch that lady. Nani anamwatchingi Maggy? Maggy alimweka mahali pake. Maggy Thatcher alimkanyaga kweli kweli. Mimi hata siwezi muongelea. Ah, huyo blackout. Nani anamwongelea huyo?
Hiyo event inge backfire, mungesikia vile wameongea huku.
Event gani backfire yenye nimeorganize?
They were so wishing, walitamani sana.
Hey!
Saa hii unajua wametafuta kitu ya kuchamba, wamekosa.
Mimi kama Diana Rose.
Wametafuta kitu ya kuchamba, wamekosa. Because the event was a successful event. Exactly, Sabrina. Kuna kitu ya kuchamba, wametafuta hakuna. It's painful when you're looking for kitu ya kuchamba na unakosa. Nakuja, let me change phones. This battery is low.
Ya simu yako.
Thank you, Lil May. When is the birthday? Ah, tena Lime anasema kitu ingine interesting hapa. Ati mtu anatafuta relevance ya birthday, chekesha. Kwa mwaka moja mtu mmoja anafanya birthday birthday.
Ni 30th ama?
Oh, ni 31st.
Ni 30th ama sijui 31st.
Ah ah. Oh. I hope huyo damu whisky aniongelelei. I hope Dams Whisky aniongelelei.
Nimetoka huko mbio di. Unajua walikuwa wanatusikiza ndio waongeze volume.
Eh.
Nikatoka huko mbio.
I hope aniongelelei before aniongelelee adil na serikali because amewekwa kwa deportation. Adil na serikali tafadhali, kwa sababu ya DUI ameshikwa mara saba Amerika.
Ana makaratasi wa
Yep. Sini huyu hapa Damaris Wangari Maina. Born age 33, born July 1992. Sini huyu hapa. Eh? Si huyu.
Lakini itakuwa poa akidipotiwa waende wakanini wakapige sherehe Kenya.
She's on deportation. Amewekwa kwa deportation.
Kenya by the
Nimecheka ati hao ndio walikuwa na TD, ati TD ana ati nini Dam Whisky na TikTok Changa walikuwa wana discuss vile ya kuripot Diana Rose kwa immigration. Maiye Diana, maiye mnaota mnaota. Unasikia? Wacha niwacheke niwasomee mcheke. Ama mnafikiria ni uongo? Wacha niwaoneshe hii rekodi yake. Na niliwapatia freedom mwende mtafute Diana kama muone kama nimewahi hata kushikwa kwa hii nchi hata moja, mlete. Endeni kwa records haraka. Wacheni niwaoneshe rekodi ya Damu Whisky. Huyu Damu Whisky kila siku anasemanga eti niko na pesa sijui yake. This woman cannot afford to have that money. Hata ndio maana walileta shida kwa chama because hawakuwa na pesa ya kulipa chama. So wakaamua walete shida na kelele because hawakuwa na pesa ya kulipa kwa chama. Wacheni niwaoneshe damu chang'aa, damu chang'aa, damu busa. Acha niwaoneshe rekodi ya damu chang'aa, muiangalie vizuri. Mnaonaje jina hapo ni nani? Mnaonaje hiyo? Ndiye aseme eti sio yeye, because huwezi kuja kwa platform na unasema ati nimekuibia pesa na why would you come and spoil my name?
Dama Maina.
So mimi nakurespondia na ukweli, si ndio huyu Damu Whisky ndio huyu hapa, jina yake ndio hii. Huyo Damu Whisky Chang'aa jina yake ndio hii guys. Wacheni niwazumie muone vizuri. And anybody is free to go and get for me my records, Diana Rose, and you bring them if I've ever been arrested in this country. Aya, tumetoka kwa jina, acha tuendelee. Twende twende, kuja nami, we upande mi nishuke. Sasa simu, Acha tuingie hapo. Mnaona YouTube ni tu places zenye ameishi zote, damu whisky, damu chang'aa. E, na si amehama. Ona damu chang'aa vile wamehama. Hizi zote ni addresses zenye amehamia damu chang'aa.
eh,
Eh, hizi zote kuna amehama huku kote damu chang'aa. Ona zote hizo. Hiki kimama kinaniongelelea kila siku, kinanitusi kila siku, hiki kimama hiki. Unasikia hapa ni inaitwaje hapa? People information related. Aya, tuende chini, tunaenda kwa criminal record. Yes, the event was good, believer. The event was good. Aya, unaona imeandikwa nini? Criminal and what?
Speaking. Ah, traffic ati traffic.
Aya, aya.
Ero, tumeanza na wapi? June what? Hapa tu June hapa guys.
June 19th, 2025.
June 19, 2025.
Yeah. Unasikia? Ikawekwa ni simple misdemeanor, crime location ndio hiyo. Case number paka iko hapo.
Public
Public what?
Intoxication.
Intoxication.
Mnaona? Mnaona? Offense description.
Yeah. Yeah.
Kama venye ako huku TikTok ako intoxicated.
Ay. Mpaka akapewa counts ngapi?
Mbili.
Mbili. Ndio maana jina yake ni Damwiski, so the name is justified.
Okay.
Damwiski, hiyo ni number one. Tunaenda kwa ya pili. Tunaona hii ni ya pili, inaitwaje nini? Criminal.
No, trafficking.
Na hii ni traffic, si ndio? Case number hii ni traffic crime. Aya, tuende tukaangalie adada nini?
Interference with official act.
Interference with official acts. Alienda kupigana na polisi akitaka kushikwa, alienda kupigana na firefighter. Offense count one. Umesikia? Hiyo ni count what? One. Kaendelee. Kaumbwa kananiongelelea. Unaniongelelea kwa nini? Mi sijawahi shikwa Amerika kwa sababu ya intoxication. Don't talk about me like that.
Ma-DUI ndo zake. Ma-DUI ndo zake.
Usiwahi kuniongelelea. Imagine, imagine tunaendelea.
Nani hii Diana
Ma-DUI ndo zake.
Mm?
tukae hapo nikuulize swali hii ya kusema interference, alienda kwa polisi akamwambia twende nalo.
Alikuwa amelewa akaanza kujitoa manguo na kujishika kuma yake kwa park pali watu wako.
Ah,
Yes, go look for the case file and record tusome.
ah,
Akaanza kujifanya vibaya, ni kama hata watu wakashtuka.
ah.
Huyu umbwa mwenye ananiongeleleanga hapa kwa TikTok, huyo imagine hafai hata kuongelelea mtu. Umesikia? So watu imagine mpaka firefighters ndio wakaenda kumtoa.
Kuzima kuma
Firefighters kwenda kumtoa because sasa walikuwa wanashangaa what the heck. Unasikia? Na mtu asikuja kusema I'm a mental health advocate na nambully. This woman has bullied me with lies on this platform. You all know. Nimemnyamazia for a long time. Nimenyamazia huyu mwanamke for a long time because she came here with lies na amekuwa akitembea nazo na nikachoka. Anakuja kuniita mwizi. So mi nakuja kuwaonesha yake pia. Ananiita mwizi aje? Who gives her that right? Tuendelee. Uko na swali hapo? Nani ako na swali hapo tena? Aya, tunaenda kwa ya pili, ya tatu. Hiyo tumetoka ya tatu ilifanyika June 19. Mnasikia? Tukaendelea hapo, alikuwa charged simple misdemeanor, akakuja hivi tena, ndio hiyo. Hii ilikuwa tena, tumetoka hapa juu. By the way, this woman, hii ilikuwa ni interference ya kwanza. Hii ya pili sasa hapa public intoxication tena. Umesikia? Public intoxication, nyi watu si mnajua what public intoxication means?
Ni whisky.
Yeah, si mnajua. Ukikunywa unaanza kulilia mpaka Raila popote penye huko. Aya, tuendelee. Tuko hapo. Hiyo ni okay, offense tatu. Tunaenda kwa ingine. Guys, that is another one public intoxication mara ngapi? Four. Count, don't forget. Hapo akakuwa count two. Ehe, tuende kwingine. Aya. Nimevumilia huyu mwanamke akiniita, akinitaja kila siku. Aya, the next offense ndio hii hapa. Charges filed. Msome. Dates, wacha nionyeshe date Sabrina. Hii sasa ni April. Hii ni April.
Hata akai miezi 5 bila makosa.
Akai miezi 5 kabla hajaingia kwa felony.
Hey, Maina gaki eo.
Unasikia? Aya, crime location ndio hiyo Iowa. Akakuja hapa charge category criminal by the way. Hapo offense ndio hii. Operating while under the influence, second offense. Umesikia? Ati alipata citizenship aje? She's not a citizen. Let nobody lie to you, she's a citizen. Not a citizen at all. Aya, tuendelee.
Tunaendelea, bado ni mingi hizi vitu, msione si mchezo.
Hiyo Diana ni one day after. Juu kuna 20th na kuna hii. Alikaa siku moja.
19th.
Yeah, na 20th.
Hata ana nini, kuna mahali ana nini, ana inaitwaje? What do you call it? Ana ona hapa. Mnaona? 19th ilikuwa ni
Yeah, 19th na ujue ameshikwa 20th hapo juu.
So is she facing a deportation order?
alafu
Huyu Damsusu.
Alafu ona, hebu sikia. Oh, huyu mama alishikwa 19th April 2025. So mnaona hapa imeandikwa aje? Arrest.
Arrest.
Arrest category, charge category arrest. Mnasikia? Aya, someni ndio hiyo. Second offense under the influence.
Operating Yeah.
DUI, second offense.
Na huyu ndiye mtu mnahoji huku kwa street.
Ati anakaa kwa platform kuniongelelea, kunitusi. Imagine this dog, this one with all this record. Aya, tuko hapa kwa hii, unaona hii ni B, hii ni A. Charge ya A, charge ya A. Someni. Hii ni operating under the influence. Operating while under the influence. First offense. Ile ya kwanza description ndio hiyo wamedescribe hapo. Alikuwa under the influence hapo penye alikuwa arrested. Haya, tunaendelea tukafika April tarehe 5 guys, akarudi tena, anaitwa Rafiki wa jela, age at the time of offense, that offense this. Hebu sikia, huyu ndiye ananitusi na juu ya pesa. Sikieni, serikali iliamua failure to provide proof of financial liability. Accident, which means she was driving bila insurance. Unasikia? Akafanya makosa akiwa kwa barabara. Unaelewa? Haya, ihe, unamwona hapo hivyo, ndio huyu akasema nini? Guilty. Alikubali disposition, akafanya nini? Guilt plea, alikubali, akanegotiate apewe voluntary, eh? Volunteer. Alikuwa 2023, alikuwa 23 at that time.
Kwenda kuokota mavi ya umbwa huko kwa park ama?
Unasikia? Na ndio ananitusingi mimi, huyu mwanamke ananitusi kwa hii platform. This woman tusis me. Unasikia? Ingine hapa criminal. So ndio hii hapa operating while under the influence. Hii nyingine under the influence. Hii ilikuwa the first offense. Hii ndio mara ya kwanza alifanya hiyo kitu. Unasikia? Ikaandikwa serious misdemeanor. Unaelewa? April 17th, 2025 arrest. Umeona? Arrest date. Aya, ikafika hapa wakaenda kwa trial, pre-trial akakuwa released with supervision, which means alikuwa anaangaliwa na supervision, probation officer. This is the person talking about Diana Rose jameni. Aliwekwa on probation, yani polisi wanamwangalia. Mnaona hapo probation, charge category, description, probation hapo. These are hardcore criminal guys. When you see people talking about you, aya ndio huyu ati wanasema sina license na yake ndio hii. Ambieni JB Dwanzi kumanyoko kama sina license hivi ndio itaonekana kwa rekodi yangu. Umbwa takataka ya kutoka Kisii yegesaga neki huyo. Unasikia? Mwambieni hiyo umbwa kama kuna sina license vile amekuwa akisema, hii ndio kitu itaonekana kwa rekodi yangu. Mnasikia? Charge category kalishikwa. Unasikia? Driving while license denied or revoked, which means huyu mwanamke hana license.
Mnasikia hivi ndio vile inafaa kuonekana. JB Mwanzi umbwa. Rabid dog. This is the record that should be on me when I don't have a license to drive. Umesikia umbwa hii? Ege saganeke huyu. Mjinga. Aya, huyu alikuwa anaendesha bila license.
Aende asome language.
Umekaa hapo.
JB aende asome language ndio akuje atu address.
Aenda asome. Sasa unataka asome Kijerumani na Kizungu ndiye ajui. Kizungu ndiye ajui. Amekaa hapo na mtu mwenye ana license, huyo ndio mwenye anafaa kumwangalia. Huyu ndio ana license, huyo rafiki yake ndio ana license, ndio hii hapa revoked. Record ndio hii. Enda ulete record yangu ya license yangu imekuwa revoked JB. Umbwa takataka hii. Stupid rabid dog. Alienda jela. I want you to know that this woman has been incarcerated in the United States. Ndio hii jail. Umesikia? Huyo damu whisky damu changa. Umesikia? Ameenda jela akafungwa. Angalieni a woman, which woman has 9 pages of felonies in America? Kama sio huyu. Bado zinaendelea guys, jail. Guys, hamjachoka?
Si nani D hii tukiprint watoto Kenya watasoma CBC.
Eh? Hii si ni CBC record manze. Jela. Unasikia? Hmm? Imagine huyu ndio umbwa mwenye ananiongeleleanga. Unasikia? Ati anasema sina license, sijui sina nini. Hebu angalieni. Eh? Ndio hii ingine hapa sasa. Charges filed. Hii ni February. Guys, February 2025. Tunaendelea criminal operating while intoxicated tena. Guys, this is a person talking about me akanitusi. Ndio huyu mwenye ananitusi akiniongelelea. Criminal. Hebu oneni. Eh? Tell me how does this person talk about me as Diana Rose? Eh? Yaani ni mingi. Nimechoka.
Wanasema ati kumbe ni mwili wa mwanamke.
Umesikia? Na TD, unashangaa vile nilipata eti ya grandfather yako hakukufa. Do you remember ulinitumia birth death certificate ya mama yako? Hivyo ndo vile nilipata all your relatives na kila kitu. Si wewe ndio ulinitumia ama umesahau? Ukakuja kuambia watu hapa eti grandfather yako amekufa, pia anti yako akakufa. Basi wacha nikuletee sasa, nitakuletea wewe mwenyewe vizuri na recordings, watu wenu wakisema hamkuwa na matanga. And I don't deal with fake. Si tunaleta kila kitu hapa. Si mmekaa hapa kwa platform, mmekuwa mkiniongelelea all this while na nanyamaza tu. Mnajua huyo mjinga, wacha aongee huko, mnanitaja majina. Ah ah, guys, wacheni tumalize mwaka vizuri. We need to end the year when people know the truth about some of you here. Kama ulikuwa umeua grandfather yako kwa delulu kwa kichwa, tunaleta no problem. Unasikia?
Mimi I want kaende.
Yeah. Na TD ananyonganga na damu whisky by the way. Mkae mkijua for your information. Hivyo tu.
Saa zile yuko kwa jail ananyongesha.
Oh yeah.
Hiyo ni njaa juu most of the time ako kwa polisi, ako kwa nini.
That is why they are alike. It imagine this woman who could not even do financial yani awezi ako Lois ako on deportation, aliwekwa deportation last week. Huyo nani Damwiski. TN, mimi asijali ya hizo. Mimi najali eti ananitusingi Na ananitusi na uongo. This woman anakuja kwa platform na and she does it every day, mpaka asipochoka anapanda platform za watu kunitusi. Unampata sijui ameenda kupanda platform ya nani kunitusi, sijui kupanda platform ya Likobe kunitusi. Then she does it every day, every day, every day, every day. Ati mara niko na ako na 70,000 ati alinipea. Ulinipea 70,000 wapi? Where? She has bullied me so much, SOS, with lies. This woman can't afford to give me any money, I'm telling you guys.
TN, I find your nini ikiwa usifiche behind abortion juu Diana also need to be protected. Ye ni binadamu. You can't come here bullying people and then you hide nini behind your traumas. No, we have to put you back to nini track. Now, that is what we are doing. Hata mtoto akikosea anachapwa. So hata yeye Diana ni mwanadamu, so kila mtu abebe mzigo yake.
You know, that's the thing. You know, this is the thing I never understand. That people think it's okay for them to bully me. Ati mimi, because they want to put me in some kind of high standard, I should not respond. You want to trash me?
Let's tap to Siang. Let's tap. Let's tap, please.
You know, exactly.
Kindly.
Hata mimi, I lost my pregnancy and JB claimed that sikuwa na mimba juu alikuwa ananitombanga. Mimi vile JB alienda kuuliza dawa ya kuma kwa Mama Sita, I did not even bother. She kept on telling me all the time, oh, hakuwahi enda kusema ati kuma yake iko na nini vidonda, hakuwahi until nikaona screenshot. Guys, nilijificha. Sikuwa na place ya kuweka uso yangu. Vile niliona mwanamke mwenzangu ameenda kuongelelea kuma yake kwa mwanamke mwenzake in this world today where women can go see doctors. A woman chooses to go and talk about kuma yake ikiwaka moto kwa mwanamke mwenzake ajisaidie. Nilinyamaza niliaibika juu mimi ndio one of the people mwenye nilikuwa na champion ya kwamba hawezi sema kitu kama hiyo. When the evidence was brought, I had nowhere to hide my face. Hata hiyo siku sikuwa TikTok na wish ningekuwa na sudo ningetembea nayo. Nilikuwa tu napigia nani nikimuuliza, ni aje huko? Juu siwezi jificha. Because me, I don't have a pseudo. I don't do pseudos. Never had a pseudo in my life. Never. Nilisikia yours truly akisema ati niko na pseudo sijui nini. Yours truly. Yours truly, the fact that Diana Rose chooses silence. Don't underestimate me, my dear. Don't. Sawa? Ama tuta revisit Texas.
Let me tell you, mnashindanga hapa mkiita Okari ni fietu, Okari amechanganyikiwa, Okari is delusional. But no matter what, me, I honestly, at the bottom of my heart, do believe Okari and met da da da. Okari met JB and nobody can convince me otherwise.
Acheni niwaekee keki yetu hapa mkule.
Kingojea kutoa keki, wacha niwaekee kitu hapa.
Tuwekee,
Power on.
Kingojea kutoa keki.
Bluetooth.
tuwekee.
Haya, dakika moja.
Connected.
Hii ni dedication, kama inakufit ichukue na mikono miwili. If the dedication fits you, please take it. Haya,
Believe it or not, I will draw the person you will marry.
minutes, just minutes.
One of my clients asked for a refund. She thought the man I sketched looked like.